Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV na imani utakuwa kubuheri afya. Ni siku nyingine tena tumekutana kwa mara nyingine tena. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV, na shukrani kwa ambaye unaendelea kucomment katika story mbalimbali zilizopita. Kwa mara nyingine tena nimekusogezea story ambayo inamuhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania, na kwa namzungumzia Nasibu Abdul Juma, wengi tukimfahamu kama Diamond Platnumz. Kama unakumbuka katika story iliyopita tulikuletea taarifa kuhusiana na Diamond kwenda kule nchini Kenya na akapokelewa na mpenzi wake ambaye ni mke wake mtarajiwa Tanasha Donna Oketch, na ilikuwa ni katika Wasafi Festival ambayo ilifanyika kule Jumamosi Kenya, na kule hawakwenda wengi kama ambavyo wanafanya hapa Tanzania. Kule walikuwa wachache, umeona eh? Sasa kitu ambacho kilifanyika kule, alienda kufanya show ya Wasafi Festival, lakini mapokezi yalivyokuwa da, kiukweli alipokelewa vizuri sana, na hata show yake imekuwa show kubwa sana, na jinsi ambavyo mke wake mtarajiwa alienda kumpokea pale airport mpaka kwenye show tuliona alikuwepo pia. Kupitia Insta story ya Tanasha Donna alikuwa akiposti baadhi ya clip ambazo zikimuonyesha yumo mle ukumbini, katika ule ukumbi ambao Diamond alikuwa anafanyia show. Lakini sasa baada ya show ile tumeona mke mtarajiwa pia amekuja na Diamond Morogoro. Kama unakumbuka jana Wasafi Festival ilikuwa pale katika Jamhuri Stadium mkoani Morogoro, na kiukweli wamefanya show kubwa sana. Big up kwa Wasafi, wamefanya show kubwa mno kiukweli. Ni tofauti hata na show ambayo imefanyika Iringa, ni tofauti na show ambayo imefanyika Nangwanda, sijaona mkoani Mtwara. Kwa hiyo imekuwa ni big show jamani. Kiukweli unajua mtu anapofanya kitu kizuri msifie. Lakini kihoja na kitu ambacho kimekuwa ni kama vile surprise kwa Watanzania ni kumuona mrembo huyu Tanasha Donna Oketch. Kwa ambaye umfahamu Tanasha Donna ni radio presenter kutoka kule katika Radio NRG iliyoko Mombasa nchini Kenya, na anatangaza vipindi vya entertainment. Sasa ni mke mtarajiwa Diamond Platnumz, na kama unakumbuka kuanza kumfahamu ni pale ambapo Diamond aliweza kumposti katika Insta story yake akasema, jamani, niko Mtwara bado niko na mke wangu mtarajiwa ambaye anakuja kuwa kama kupiga fimbo wale wake zake wote. Kiukweli ni mwanadada fulani hivi mzuri na anavutia na rangi fulani hivi ya chocolate. Na kitu ambacho kinaendelea hapa, unaambiwa kwamba Tanasha Donna usiku wa jana ameonekana katika tamasha la Wasafi Festival Morogoro. Wakati Diamond anaperform, mrembo huyu aliimarishiwa ulinzi kwa ajili ya usalama wake. Mrembo huyu ni kifaa hatari. Unajua ile kusema kifaa sio kwamba tunatania eh. Mtu anaweza kusema mbona wanasema hivyo sijui nini. Kiukweli ni kifaa fulani hivi. Unajua ni ule mdada ambaye ukimuona hata kama ni wewe ni mwanamke mwenzie, lakini unavutiwa na the way alivyo. Sasa kitu ambacho kimetokea ni Diamond kumpeleka katika show zake. Diamond amekuwa hana kawaida sana kuwa anapeleka watu katika show. Hata Zari mara chache sana tulikuwa tukimuona akipelekwa katika show mbalimbali za Diamond, labda ulipokuwepo ule uhitaji mkubwa sana, lakini Hamisa hatujawahi kumuona katika show yote ile Diamond Platnumz. Kina Officially na Kimnana wanaendelea kuwepo katika show hizi, lakini ni ile kutokana na kumsupport tu kama vile ambavyo wameendelea kusupport, ingawa Diamond hajawahi kuwaposti kama wanawake zake kabisa. Lakini pia ukiangalia upande wa Officially na Kimnana, tamasha la mwisho kwenda ilikuwa ni tamasha hilo hilo moja la Nangwanda sijaona mkoani Mtwara. Iringa hawajaonekana wala jana Morogoro hawajaonekana. Na hii yote ni kwa sababu labda Diamond ameweza kuwadhihirishia kwamba ana mwanamke mwingine tofauti na wao. Kama unakumbuka kwamba Officially amewahi kutoka naye kimapenzi, lakini Kimnana amewahi kutoka naye kimapenzi. Sasa na inasemekana kule mwanzoni kabisa kule Mtwara Kimnana ndo walivyofika katika hoteli alikuwa na Diamond, lakini baadaye Tanasha Donna alivyokuja Kimnana akatolewa nje kama vile akawa yeye hayupo beni tena na Diamond, na ndio maana kuna jina ambalo wamepewa kwamba siku hizi wanaitwa mapaa bank, kwamba ni power bank ya Diamond, kwamba Diamond akijisikia kuboost nani yake anawachukua wale, lakini ipo kabisa chaji yenyewe ambaye ni Tanasha Donna Oketch, mtangazaji kutoka NRG Radio iliyoko pale jijini Mombasa nchini Kenya. Sasa kitu ambacho amekifanya jana Diamond kuweza kumuonyesha dhahiri imekuwa kabisa kwa Watanzania kujua kwamba kaka anaelekea kuoa, kama ambavyo alisema katika story iliyopita kwamba huyu ni mwanamke ambaye anahitaji kumuoa na anahitaji kumchezea wala kuendelea kumfanyia kama vile kiki na vitu vingine. Sasa kama unavyoiona hiyo video hapo, mdada amevaa kinguo fulani hivi. Sasa kumekuwa kuna baadhi ya comments za watu ambazo wanasema haya mambo Zari hakuwa na muda nayo kabisa. Huyu naye inaonyesha ndio wale wale wapenda kiki jamani. Du, Diamond hujabadilisha kitu na imani hapa umepotea kabisa. Kuna comment mwingine anasema du, iloziwa vipi? Mwingine anasema daka dada kazuri haka kadem aka tamu kweli, Diamond umejua kutuweza. Mwingine anasema kaka ajitahidi asimtembeze na sindilia au ndio udhungu kweli, mke mwema hutoka kwa Mungu. Huyu anasema moto sana jamani, Wakenya tuna bahati basi, nataka na mimi niolewe na Mbosso. Huyu amecomment hivyo. Huyu mwingine anasema mke kweli anavaa hivyo jamani, du Diamond usitufanyie hivyo. Kama umeamua kumuoa huyu dada basi Mvishe mavazi ya heshima. Huyu anasema ila huyu msichana ana watoto, mbona nyonyo zake zimelala kabisa? Chibu yupo na mawazo, ndio maana ameenda tu kujipumzisha. Huyu mwanamke labda sura tu, lakini sehemu zingine sijaona. Huyu mwingine anasema ulinzi sio tija, alitakiwa apewe nguo za kuvaa ndio kitu muhimu, sio kumtembeza uchi. Huyu mwingine anasema tukimfuatilia Chibu kwa kweli tutaunguza maharage jikoni, kikubwa tu ni kumwacha endelee na stress zake. Huyu mwingine anasema yani hadi demu Kiba apite na wewe kwanza ndo unapita, Chibu unatuvuruga aisee. Kumekuwa kuna baadhi ya comment nyingi nyingi. Huyu mwingine anasema dada Diamond umejua kutuweza. Dhahiri umeamua kutuonyesha mwanamke wako. Mimi kiukweli nimempenda. Umejua kuchagua mwanamke mzuri, mrembo na anavutia. Mwingine anasema big up to yourself Mondi, umejua kutuweza. That is a Simba bwana. Hata mkiweka comment zenu haitosaidia. Huyu mwingine anasema da, ama kweli Chibu unafaidi kitoto kitamu kama andazi. Kwani kinaliwa jamani. Huyu mwingine anasema Chibu umejua kutuweza wa Tanzania. Endelea hivyo hivyo na mwisho wa siku basi tule wali, usio unapita alafu unaondoka. Sasa kumekuwa kuna baadhi ya comment nyingi nyingi, lakini nikukumbushe tu kwamba si mwanamke wa kwanza kutoka na kimahusiano na Diamond Platnumz. Ameshatoka na wanawake wengi na wanawake mbalimbali wa kila aina, wanene na wembamba, warefu na wafupi, weusi na weupe, wa Tanzania na wasio wa Tanzania. Kwa hiyo kwa kumuona yuko na Tanasha isiwe tu labda ndo ameanzia hapo, ameshatoka na wanawake mbalimbali. Lakini kwa Tanasha ametudhihirishia kwamba ni mke wake mtarajiwa, na mbali na hivyo tumeona jinsi gani ambavyo anampeleka katika matamasha mbalimbali. So alikuwepo na Ngwanda, sijaona ingawa hakuonekana kama ambavyo ameonekana Morogoro. Kwa hiyo tutarajie mengi mazuri na matamu kutoka kwa Diamond Platnumz na Tanasha Donna, lakini kubwa zaidi ni hili la ndoa ambalo Diamond Platnumz amelitangaza dhahiri na kusema kwamba litafanyika hivi karibuni. Na alivyoenda Mombasa, sema kwa sababu alienda kwa show tu. Let's kama ameenda katika mambo mengine labda angeenda kabisa na kutoa posa. Kwa hiyo tutarajie kuyaona mengi mazuri na matamu kutoka Diamond Platnumz na bibi Tanasha Donna ambaye sasa hivi anakuwa ni wifi yetu wa Tanzania. Sasa zile figisu figisu tusiache. Na kitu kingine tupunguze tu timu. Unajua mwanaume anapoamua ku move on hutakiwi kumshika mguu wala kumvuta. Mwisho wa siku utamterezesha na mambo mengine yataendelea ambayo sio mazuri. Kwa hiyo kwa wale wanawake ambao walikuwa wanatoka kimahusiano labda na Diamond, inabidi tu muendelee kuvumilia kwa sababu ndio maisha ambayo amechagua na huwezi kumzuia kuwa na mahusiano yake kwa sababu ndiye sehemu sahihi ambayo amechagua. Na kubwa zaidi amesema ameanzisha mahusiano lakini kinachofuatia ni ndoa. Kwa hiyo ni jambo zuri na la kumpongeza. Lakini by the way Tanasha yuko vizuri kama ambavyo clip ya video unaiona hapo, ni mdada fulani hivi ambaye anastahili hata popote pale utaenda naye, ni wakula bata, ni wa kuoa, ana sifa zote za kuweka ndani, lakini ana sifa zote za kwenda naye kama ni club kuna naye wapi, ila huu ulinzi anaopewa du, mbona Zari alikuwa hana ulinzi mkubwa kiasi hichi? Dada Diamond umetisha kiukweli. Unajua chombo chombo kweli, kama msemo wa Rayvanny ni chombo chombo kweli. Kwa hiyo chombo lazima kilindwe, kipewe heshima zote. Kwa hiyo tutarajie labda na katika matamasha mengine tutaendelea kumuona, kama vile tarehe 15 atakuwa Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba na sehemu zingine ambazo atapita, maybe ataendelea kuonekana, na mwisho wa siku labda tutaweza kumuona tena jukwaani akitambulishwa rasmi, ile kushikwa mkono, jamani, huyu ndio wifi yenu, huyu ndio shemeji yenu, au itakuwaje? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe tu channel yetu ya Mwendokasi TV, na shukrani kwa kuendelea kudropisha comment yako katika story mbalimbali zilizopita. Itwa Babe Girl Tuma, shukrani sana, shout out to you, big up to yourself and good day.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.